Naam, asante ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata, tukipatikana ndani ya kijiji cha Sebele. Hapa ni kwenye kambi ya Wazalendo ambayo inapatikana ndani ya Quartier Fizi. Ni kambi ya FDCC yake Generale Kakobanya, na vile vile tulipata fursa ya kuongea na wakubwa ambao wanahusika hapa kwenye hii kambi, na labda nikukumbusha kwamba hapa ndipo ambapo kulilia milio ya risasi jana kuamkia leo, na tutaenda kujua ile milio ilitokana na nini. Tutaenda kuongea na kiongozi ambaye anaikaa hapa ndani ya kambi na kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba wao kama wao. Hapa kusema kweli ni mbali, ni kwenye milima kama unaona nyuma kamera hapo ndio ambapo wanapatikana. Hii ni Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo ndugu.
Jambo sana.
Labda kwa majina.
Kwa majina naitwa Erike Kiliza Hotel, ndo majina yangu. Naishi hapa kwetu Sebele, lakini natumikiaka kufro Mikenge.
Labda tu angependa kujua hii ni kitengo gani?
Hii ni FDCC, kitengo ya FDCC ya Kakobanya na Kalambi.
Nadhani umemfuata vizuri hii ni FD Okay, na labda tu angependa kujua ni changamoto gani ambazo mnazipitia kwa sasa?
CC. Hapa tuna magumu fulani ya changamoto ambayo inayotusumbua zaidi kwa ngambo ya ulaji. Sisi ni kama wazalendo tulijitolea kuwa wazalendo tutetee nchi yetu na raia na kufunga mipaka yetu ya nchi. Lakini tuko tunakwenda kukumbana na matatizo fulani juu ya ulaji zaidi. Ulaji tunakutana tuko mkilima, tuna watoto ambao tuko na vitu mingi sana. Lakini juu ya ulaji inakutana tunasumbuka sana. Tunasumbuliwa na ulaji, nguvu tumbo hakuna, hatuli juu ya tatizo hizo. Ikifikia wakati wa kwenda kumafro, tutatembea na njaa, transport hatuna. Ile transport kutoka hapa tuingie Mikenge kwetu kufro yetu, unakutana tumesumbuka sana juu ya transport. Na ilikuwa yenye kulikuwa inatusaidia zaidi ni kwa ajili ya ubu makamba. Na makamba umeamuliwa, autorisation imetoka kama makamba ifanye nini, itoke. Sasa kwa gisi makamba itatoka, ilikuwa inatusaidia kwa nguvu ya rasio, mboga, unga tunanunua, mkuondoka inatupatia transport, kulipa mamoto, moto, essence itufikishe Mikenge. Mikenge ni parti ya kutembea siku tatu huku unapiga mguu na batoto. Kukutana unaenda na elema 20 lwa mgulu, labda mtaenda turu moja ya pili, basoda batafanya nini? Batarudia nyuma. Habitawezekana tena kama waende wakufate. Antuka hiyo ni masumbufu ambayo tuko tunaenda pata mwa hii etandi yetu ya FDCC. Lakini kama kuna uwezekano fulani kwa ajili ya transport na ulaji, antuka tunaweza kuomba wajaribu kutusaidia kwa juu watoto wasirudie nyuma na wasiregee, wazidi kuwa kuile msimamo na malengo yetu.
Nadhani umemfuata vizuri, kusema kweli sio yeye peke, hapana, kwa sababu tukiangalia vitengo vingi sana huwa wanalia chakula na vitu mbalimbali. Labda hakuna watu ambao washawahi kufika hapa kuwasaidia kuhusiana na vitu mbalimbali.
Mbo hakuna vraiment, hakuna, labda ni aka kakamba tu ndio kinyeko alikuwa kana turenforcer kwa ajili ya ulaji na transport.
Na kuna kuwa vijimaneno vya watu huko Sebele hapo chini hapo wamesema eti hapa jana kuamkia leo kumesikika milio ya risasi. Hii kitu ilikuwa namna gani?
Mbo kwa kweli kulisikika milio ya risasi hapa kwetu. Nadhani milio imetokana juu ya nguvu ya hii kamba. Kulitokea mama mmoja kutoka sokoni, ya anakuja anapanda Fizi, kufika kukamba wasoda wakamsimamisha ili aache ile ya kalisali ile milifra. Mama alikataa kama hawezi toa ile milifra, ni bibi ya jeshi. Walikamwambia sawa, kwa juu ni bibi ya jeshi, esi kunaweza tuonyesha kitambulisho yako moja yenye itatuonyesha kama we ni bibi ya soda? Mbo haikuwezekana, na akaamua kama kumoto yake kulikuwa priske watu tatu nao bapite. Bo bakakokotana na bale basoda. Kwa kukokotana na bale basoda, nyuma kulikuwa gari tatu za Croix Rouge. Zile gari kufika pale zikasimama juu kulikuwa deja kulishakuwa embouteillage ya mamoto presque tano zinafunga barabara. Mbo ikaonekana nisukume sauti ni ite bale basoda, havikuwezekana juu kulikuwa deja kuko fujo. Mimi nikasimama mimi peke nikakimbia nikafika pale. Kisha kufika pale sikuuliza soda, sikuuliza nani, nikakata tu ile kamba. Nikaambia bale ba moto baondoke baende juu zile gari zipate barabara ya kutoka. Mbo mamoto iliondoka kwenda, lakini ule mama alikuwa deja alishashuka pale chini. Mbo gari kisha kupita, nikaambia ule mama, kwa gisi gari zishapita, ondoka uende upande kumoto yako. Mama hakunisikiliza vraiment, juu alikuwa deja alishakuwa mutation moya ya hatari. Unaona wanawake bwana wakisha sirika wanakuwaka vingine. Basi au kupita mama hakujaribu kunitekeleza au kunisikiliza gisi nilivyomwambia. Nikamshika mkono nikamwambia, mama, pardon, samahani, jiendeye, achana na basoda, ni batoto yako, jipitie uende juu lisha jitapa, we ni bibi ya soda na bwanako mimi namjua sérieusement, wazi namjua. Mama hakuwahi kunisikiliza. Ile mimi kumkamata kumkono akanipiga kofi, akanipiga ya pili, presque maanake mpaka ya tatu. Mbo nipiga ile makofi mimi nikaona hapa vinachacha hivi, nikarudia nyuma. Mwenzetu mwenye alikuwa nyuma yangu akamshika mkono, akakuwa saa mwenye anamsukuma na nguvu. Sasa kumsukuma na nguvu, njo akamgeukia naye akamupiga, akamupiga, ndo basoda bakamurukia nyuma. Sasa kulikuwa kunatokea zingine moto tatu za wazalendo ba betu ba Parc Phare hapo kufika pale na kuarrêter ile silaha yenye ilikuwa pale na kuanza piga masasi. Me basoda, unajua tasio ya basoda mwenzake akishapanua na kupiga risasi inaonekana mjibie, lakini wakati walisema kama wamjibie, nikamwambia a a, mfunge sefe, mfunge sefe, msijibie, tuko sie kwa sie. Eske hapa kukamba juu ya 1000 francs mwanze panua na mwanze piga masasi kwa kujibia mwenzako, labda wewe utamuumiza, kisha unakutana bimekuwa ni vita vya sie wenyewe kwa wenyewe. Donc tuko tunaenda kupatia ule adui nguvu. Nikawanyamazisha vile vijana, bakasikia, tukarudia na bongozi yao, tukaikala munyumba, tukaelewana, bikaisha, bakarudisha ile silaha na mimi nikatoa makuta ya juu kuko sehemu moja fulani ya mboga za ule mama ziliharibika, nikazilipa, nikazinunua. Ule mama akapanda njia akaenda na sisi tukabaki, lakini ndo gisi ilikuwa pale jana.
Nadhani umefuata vizuri kabisa, amejieleza vizuri. Hii ni shida ya raia. Unajua hata kama nani, yani una mtu ambaye anahusika kwenye kitengo cha serikali, sio ufike sehemu uanze kukoseana adabu. Hapa ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Unaona mambo kama na hayo. Labda watu wangependa kujua hapa kuna vitengo vingapi?
Kuhusu
Vitengo vya wazalendo.
mbo hapa kuko FDCC, kuko Parc Phare pale ngambo, kuko Bishambuke ya Mzengo Manzito, Fabe, yani Fabebe. Hivyo ndio vitengo tunavyo katika mjini wetu huu wa Sebele.
Na vipi kuhusu gisi mnavyoishi hapa, mnaishi vizuri?
Hapa vraiment tunaishi vizuri na wajirani, manake shefu tunaishi bien naye, hakuna tatizo yoyote. Kama kuko tatizo fulani tunajikalia chini, tunaitatua kwa usalama bila makokotano wala mivurugano.
Na nyinyi furo yenu inapatikana sehemu gani?
Front yetu inapatikana Mikenge, ndo kwenye kufront yetu point zero.
Mikenge.
Mikenge hapo ndo kwenye kabisa tunapiga kambi yetu kubwa, hapo ndo kabisa kwenye uongozi, kwenye Generali Kakobanya iko na Kalambi.
Na usalama huko kwa sasa huko Mikenge, usalama huko namna gani?
Bo Mikenge hakupatikani usalama hata siku moja kwa juu. Hata pale jana walipigana, walituingilia wale watu wakaingia mfro yetu, lakini wa vijana alikutana wa vijana ni washupavu, waliwasambaza, walikuja kwa njia moja, lakini najua walirudia kwa njia saba, waliwasambaza kama vile tunavyojiaminia basi.
Na pale Mikenge ni nyinyi ndio ambao mko pale ama iza kuna ingine kundi ya wazalendo ambao mnashirikiana ili kupambana na adui?
Mbo Mikenge tuna makundi yetu kabisa ni kwa umbali mbali, tuko na CNPSC manike Parc Phare tuko nayo pale, tunachangia chakula kwa kila kitu na kupambana kwa mapambano ya adui. Hakuna tatizo kabisa. FABB ni vile na si FDCC ni kabisa hapo tunashikana mkono kwa mkono.
Na vipi kuhusu vyombo ambavyo mnatumia ili kupambana na adui, Ni vyombo ambavyo mumetumiwa na serikali au namna gani?
Mbo vyombo ambavyo tunatumikisha vyombo, tunaona mzalendo ni mtu mwingine mwingine. Tunalima maharagi, tunauza masasi, tunauza masira zetu, njo zenye tuko tunatumikisha vraiment, lakini kwa msaada wa serikali hatuyapata msaada vraiment.
Labda neno gani ungependa kuambia raia ya Sebele pamoja na serikali?
Mbo raia ya Sebele naweza kuambia kama watu wakiwa umoja wanakuwa na nguvu. Kama hamuna umoja nguvu huwa kidogo. Nguvu huwa kidogo vraiment, lakini kama mnajifunga pamoja, najua Babembe banasemaka adaje moja kama lubulo ibita. Mimi sijui Kibembe lakini mimi ni Mubembe halisi. Lubulo ibita, mkiwa wengi na gisi mlivyo mtashinda vita kwa juu mnajifunga kamba moja. Mkiwa wachache lazima mjifunge kamba. Lakini kukiwa huyu ni mimi, huyu ni fulani, huyu ni fulani, madhaifu itatokea, na ile madhaifu tunampa adui nguvu.
Nguvu. Ndio, na hapa tunaona kabisa kuna nyumba kama sita hivi. Hapa kuna jeshi ngapi?
Mbo hapa vraiment tuna wajeshi wengi tu. Tuna wajeshi wengi, na ukitazama vizuri ndugu mtangazaji, tunaendelea tu kupanua kujenga. Tunaendelea kujenga juu ya kupata zile nyumba za kuishi. Tunaona gisi na mayani gisi tunakosewa. Tunakosewa. Tungehitaji hata mabashe, washefu wangetusaidia hata mabashe, batoto banakuwa banalala bien. Juu atakuwa na nguvu, asikuwa ananyeshewa hapa, akipanda tena kufura ananyeshewa. Tusa abita utakutana batoto banahamahama na kukimbia fro. Ndo vile.
Ulisema unaitwa nani tena pale?
Bo, kwa majina mimi naitwa Eric Kiriza Hotel, ndo majina yangu.
Na wewe nani hapa katika kitengo?
Hapa mimi niko Chef M wa 8e secteur ya Kakobanya na Kalambi.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Okay, merci.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.